Wewe weka tu kima, mimi nitaka 1000 moja kila mwezi. Unayo nia na umejipanga, baada ya miaka 20 wewe umekufa, na pengine bajeti yako baada ya miaka 40 utaenda haji. Ikifika miaka 20 umekufa, utaandikiwa umehiji bwana. Niyatul mu'min khairu min amalihi. Utaandikiwa umefanya ibada ya haji, lakini usiende ibada ya haji kwa pesa ya haramu. Hakikisha ni pesa ya halali, usiende kwa pesa haramu kabisa. Hakikisha ni jasho lako, ni pesa ya haramu, ni halali. Hata kama uletewa na mtu, hakikisha yule mtu wewe unamwamini, hafanyi biashara haramu. Si umeletewa tu visa nayo hapana ndege waenda. Hakikisha huyu pia hafanyi biashara haramu, ni mtu ameshika dini, ni mtu mkweli. Lakini usiende kufanya uchunguzi, umeletewa visa waanza kumchunguza tajiri sasa. Waanza kumchunguza wewe tu ale taswira yake, wewe umeonaje? Umeona Muislamu, umeona ni muumini, umeona afanya khair, ajenga misikiti, atoa sadaka, saidia maskini, si ndio? Kwa hivyo ile biashara yake ya ndani mwachie mwenyewe. Wewe angalia dhahir, angalia dhahir yake anafanya nini? Kuna duka mbili hapa za kuuza tomato. Shika hapo hapo, usitafute ndani anafanya nini. Usianze, lakini duka mbili za tomato anaweza kwenda haji kweli? Lazima kuna lingine analifanya. Hayo si yako. Wewe angalia ile dhahir, unamuona huyu kazi yake gani? Kazi yake bodaboda. Basi kama usiku huenda kunyongana, haya mwachie mwenyewe Mola, usiangalie, usichunguze huko. Waislamu, ibada ya haji ni muhimu sana, tuweke kwenye akili zetu na tuwe tutaichangia haswa, tuichangie ni haswa wema waliopita wakiichangia hii ibada. Wema waliopita wakienda na mguu, mtu atoka nyumbani kwake hajaata hata pesa kwamba atatumia mpaka kwenda mpaka kurudi, aachia Mungu, familia yake iacha nao itakula. Mtu atoka kwa miaka 5 aenda kwa sababu ya ibada, tembea na mguu miaka 5 kitambo kisha na kurudi. Kwa hiyo waweza kwenda wewe ukamwacha mke ana mimba, ukirudi amezaa na mtoto hata pengine yuko 8. Waislamu tujitahidini kwa ibada kama hii. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.